Bwana, tutapiga hatua mbili tatu kwenda kupiga stori na watu mbalimbali, watuambie katika simu. Tunaamini kuna baadhi ya wasanii ambao tunawasikiliza sana kwenye simu zetu, ambapo tukiwa tumetulia au tukiwa hatuna kazi za kufanya, basi tunapata nafasi sana ya kuwasikiliza wasanii. Sasa leo na wasanii wawili kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny, nani ni mtu ambaye anasikilizwa sana na wadau mtaani? Nataka nikapiga story na watu mbalimbali watuambie kati ya Harmonize na Rayvanny, yeye anamsikiliza msanii gani? Tunafahamu Rayvanny ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini pia Harmonize ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Hao ni moja kati ya ma-A-list ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa nchini Tanzania. Sasa kitaa kina taarifa nyingi sana kuhusiana na hawa wasanii na nani anapenda sana kuwasikiliza. Na hata wewe msikilizaji na mtazamaji wa Digital, naamini kwamba kati ya hawa wawili kuna mmoja ambaye unapenda sana kumsikiliza. Najua unajibu nalo tayari ni nani ambaye unapenda kumsikiliza, na kwenye simu una ngoma zake nyingi sana kuliko msanii mwingine hapa nchini Tanzania. Tujiunge tuweze tukawasikilize Watanzania wanasemaje kuhusiana na nani anamsikiliza msanii sana kati ya Harmonize na Rayvanny. Behind the camera anaitwa Ima Mipawa, au sio? Nifuate. Yes, of course. Nimekutana na moja kati ya shabiki pia kindakindaki wa mziki wa Bongo Flava na yeye atatuambia kwenye simu yake au kwenye playlist yake ni msanii gani ambaye anamsikiliza sana kati ya Rayvanny na Harmonize. Atajitambulisha. Brother, habari?
Safi.
Unaitwa nani?
Anaitwa Google.
Unaitwa Google.
Google.
Google hii ambayo naifahamu sisi, engine search ya kutafuta nyimbo nini, masuala ya picha na nini.
Ni Google kweli kabisa.
Kwanza kabla tujaendelea, kwa nini wamekuita Google?
Wanaita Google kutokana na search vitu vingi sana.
Oh. So unaweza tukazungumzia mpira, mziki.
Mambo ya mabarabara, engineer.
Barabara engineer. Okay. Naamini wewe ni mmoja kati ya watu ambao unasikiliza sana mziki wa Bongo Flava.
Ni kweli.
Naamini pia Harmonize, Rayvanny ni watu ambao unawasikiliza pia.
Nawasikiliza sana lakini Rayvanny ndo nasikiza nyimbo zake nyingi.
Rayvanny unamsikiliza sana. Hivi kitu gani ambacho kinakuvutia sana kutoka kwa Rayvanny?
Nyimbo nyingi. Mabiti tu yale.
Beat. Harmonize kwa nini haumpi time sana? Kwa nini?
Kutokana na mimi mwenyewe tu nimeamua nisikilize zile kutokana zinanihamasisha.
Oh. Ukikutana na Rayvanny naamini kama ikitokea nafasi ukakutana naye utamwambia nini?
Nitamshauri ili aendelee vizuri, achape bakola kweli.
Okay. Akitokea umepata nafasi ya kukutana na Harmonize wana, kwa sababu nafasi yako kubwa ni kwa Rayvanny, utamwambia nini Harmonize akugeuze wewe pia uwe mmoja kati ya watu ambao unawasikiliza sana?
Ndio, itabidi akaze ili andake vizuri.
Akaze kimziki mziki.
Akaze kimziki mziki kikaze.
Ngoma gani ya Rayvanny ambayo unaikubali?
Sema nyingi sana zipo.
Zipo nyingi. Hata moja kwa kuimba tu. Bwana mimi natamani
Kuimba siwezi ila zisikiliza.
kuimba wewe. Bwana umetisha kinoma noma.
Poa.
Bwana ni mtu wa pili sasa amefunguka kwa Rayvanny. Tunaendelea taratibu mpaka tufahamu kwamba kati ya Rayvanny na Harmonize mtaani nani anasikilizwa sana. Tunaamini kwamba wengi wanaamini Konde Boy Mjeshi, wengi wanaamini kwa Rayvanny. Kuna brother hapa kaka, sio mbaya kama tutapiga naye story moja mbili tatu. Itikia tu kaka, wewe usiogope kaka. Mimi naamini hawa ni wasanii wetu, tusiwakimbie, tunawasikiliza, tunawatazama, usiwakimbie ndugu yangu mwanangu. Okay, mambo vipi kwanza? Mtu salimiane, kusalimiana kitu kizuri. Mambo vipi?
Ah, fresh.
Uko poa kabisa. Harakati zinaenda kaka. Ukubali kwanza salamu. Salamu haikatai. Bwana mshikaji bwana ameona kamera amekimbia, lakini tunaendelea kuzihesabu hatua mbili tatu, tunapiga story mtaani, watu wafunguke kutuambia kati ya Rayvanny na Harmonize nani ambaye wewe unamsikiliza sana. Tuendelee kuzihesabu hatua mbili tatu.